Usajili wa Bongo unanichanganya kwa sababu of course Ulaya umafia unafanyika, ila umafia wa hapa kama umafia ambao bado upo kindergarten. Licha ya kuwa na umafia barani Ulaya, taratibu huwa zinafuatwa.
Kwamba sisi hatufuati taratibu.
Huwa tunaharakisha mambo.
Bro, mbona watu watuwezea tupa kwa kodi tu, isifungue basi.
Unaweza ukasainisha mchezaji ambaye bado hajamaliza mkataba.
Pre-contract agreement.
Kama ana miezi 6 tu ili aweze kumaliza kandarasi yake, utafanyaje?
Au unaweka gani kama
Tarehe
muda mwingine inakuwa ni verbal to agreement, makubaliano tu ya mdomo. Bwana wewe ukimaliza huko mkataba wako utasaini huko, nakubaliana. Yes.
Si uhakika sasa, si una uhakika?
Ndio.
Sasa kwa nini uharakishe?
Uone unaweka gani kama amesaini?
Nani sasa? Wewe unajua mimi naongea nani?
Huyo mchezaji.
Basi sawa, tuondoke hapa.
Ngoja kwenye uhalisia, kwani uhalisia unasemaje? Mchezaji akibakisha muda gani anatakiwa kuanza mazungumzo na timu nyingine?
Miezi 6.
Haki yake kama mchezaji. Kama miezi 6 basi it's okay.
Lakini kwa taratibu zozote ile
Bado lakini utawasiliana na klabu inayomiliki.
Utawasiliana naye amalize, lakini kwa makubaliano yale ya awali inawezekana kufanyika.
lazima afanyike mawasiliano.
Ama ndio hivyo.
Sijasema hayafanyiki.
Kwa sababu hii watu wanajiwahi, kwa sababu huenda unajua kuna watu wana mikate, umate umate mwingi jamani. Mimi nikikuwahi kukusajili wewe Ahmedi na kupiga pini kiasi cha kwamba hata wakija wakubwa wakitaka kukupa mzigo hauwezi kukiuka makubaliano yetu, kwa sababu
Jamani, kila mtu ni wa kumwahi.
sasa inategemea kama ni mchezaji mzuri lazima uwahiwe.
Eti nasi tunaweza kumwahi kila mtu.
Kama una shida naye kwa nini usimwahi?
Mbona tunawahi kila mtu?
Kama una shida naye unamuwahi tu na maisha yanaendelea. Wala hata usiumie kichwa, ndo maisha.
Sawa. Sawa.
Kwa nini unamzungumzia mchezaji gani?
Kula nyama nini, kula mtori utakuta nyama chini zinakusubiri.
Wacha tutakuta nyama chini.
Kwa nini unamzungumzia mchezaji gani?
Nazungumza kwa ujumla.
Mimi nimekwambia nipo hapa kwa ajili ya kutoa huduma.
Kuna mtu anaumia kichwa saa hii.
Wewe uliza tu maswali, gonga maswali tu.
Unataka nijae?
Na energy ya kutosha, uliza maswali tu.
Kama ulivyomjaza Nasir.
Unataka nijae, sio?
Hamna, wewe uliza tu. Majibu hapa yako, majibu sahihi, usijali ndugu yangu. Si ndio kazi yangu hii?
Okay. Mchezaji hajamaliza mkataba. Mchezaji ambaye hauna mpango naye, ambaye mmeshakubaliana pengine kwamba msimu huu ukiisha hatuna mpango tena kuongeza mkataba mwingine.
Hiyo lakini kwa mujibu wako.
Nakupa mfano, ni scenario.
Okay. Okay.
Sijui umeelewa. Yule mchezaji ana haki ya kutafuta malisho sehemu nyingine na hata kufikia yao makubaliano ambayo umesema ni ya awali, pre-contract na vitu kama hivyo. Sasa muda ambao mkataba unaisha ni muda ambao atakuwa amechelewa kukamilisha mambo yake ya kujiunga na club B. Busara iliyokuwepo umetuambia hapa, lazima uwasiliane na klabu anayotoka.
Na klabu inayo
Sijui umeelewa.
Ndio.
Unawasiliana nao kwa nia safi. Bwana, tumesikia 1 2 3, hamuongezee mkataba. Kwanza una confirm kweli ni kweli hatumuongezee mkataba, sisi tunamhitaji na tunachokitaka ni nyie mumruhusu ili ajiunge na sisi, yani itoke official letter, hiyo pengine ni release letter ya kuruhusu sisi tuendelee na taratibu zingine. Pale inahitajika nini? Busara ama taratibu zinapaswa kufuatwa
Taratibu za kimkataba zina.
za kimkataba kwa
Yes. Hatuendeshi football kwa busara.
kipindi kile cha pengine umebakiza mwezi mmoja, ni halali kwa klabu kusema pengine tunataka kukuuza kwa sababu tunamhitaji. Yani ukawa ni mtego sasa kuwaiana, tunamhitaji huyu kwa huduma ya michuano fulani, na tarehe ambazo mkataba unaisha atakuwa imepitiliza, kwa hiyo utamkosa katika huduma hiyo.
Okay. Well, mbona simple sana. Klabu B ambayo inamtaka yule mchezaji inawasiliana na klabu A. Sisi tunataka huduma.
Simple, sio?
Nisikilize sasa. Ndio nakuja.
Ndio.
Tunataka huduma huyo mchezaji.
Naam.
Wakikukatalia huyo mchezaji sana anamaliza mkataba wake. Na wakisema kwamba umebaki mwezi mmoja, sikiliza basi.
Sasa haya ni mabadiliko.
Wakisema wanasubiri mwezi mmoja ili wakuuze, wewe mchezaji pia si una mkataba na hiyo klabu. Unaambia mimi sina mkataba na nyie, I don't go anywhere, na utumikie mkataba wangu mpaka uishe.
Ndio. Mpaka uishe.
Kwa kama umemwaga ugali nitamwaga mboga.
Hii sasa tunazungumza wakati ambapo tayari kuna mabadiliko, tarehe pengine zimeongezwa, lakini zingekuwa zinakwisha.
Kama zimekwisha, kanuni ni kanuni bro. Kanuni ni kanuni bro. Kwa hiyo kama nyinyi mmekuja tunaambia
Kwa hiyo ni mpaka mkataba uishe.
wekeni ofa. Ofa ambayo sisi tukiona si mchezaji wangu.
Thubutu we Ambangile. Ngoja kiuhalisia mwezi mmoja ofa gani ndugu yangu?
Nakuelewa. Ni mchezaji wangu.
Mchezaji wa kwangu namiliki mimi.
Umebaki mwezi mmoja, miezi miwili. Ni kweli, ni kweli.
Ofa gani ya mwezi mmoja jamani?
Sasa ngoja, si ninamiliki mchezaji. Wewe umekuja wataka mchezaji wangu.
Yeah.
Nakwambia naomba ofa nikuuzie huyo mchezaji.
Mwezi mmoja.
Sasa si ninamuuza wa kwangu.
Yaani kifupi ni kwamba shida zako sio za kwangu.
Kwani mimi sinamlipa mshahara?
Yaani shida zako wewe sio za kwangu.
Hebu mie ncheke. Maana hapo kwanza
Kwa ukija tuta negotiate hapo katikati nini nachokihitaji bwana, pesa
Nasiri upo?
basi kwa uhalisia basi hapo.
kiasi. Vingine ikishatokea hivyo, kama tukishindwana kwenye bei, kwa sababu yani kuna ile pre-contract agreement takubaliana na mchezaji, nimeshakupa taarifa hiyo.
Ndio.
Mimi nitachofanya nitaongea na wakala wake, nitaambia bwana, sikiliza, nimeshindwana na klabu yake kuhusu pesa, basi mwache mchezaji run down contract yake iishe, mkataba wake uishe. Ukisha mimi nitamchukua kama mchezaji huru, si ninahitaji huduma bila kujali kwamba atacheza mashindano ya kimataifa au acheze.
Sasa hapo kwenye kujali ndo unakosea.
Sasa wewe unahitaji huduma.
Yaani timu A inataka huduma katika hiyo michuano ambayo wewe unasema inaweza kupotezewa.
Sawa, sasa ndio ikishafikia stage hiyo bro, haumiliki huyo mchezaji. Kwa angalia malisho mengine, ikishindikana utafanyaje sasa?
Ila nyie kiukweli
Kwa sababu kanuni no, kwa sababu kanuni zinamlinda klabu A
kuna watu wana nyota, kuna timu zina nyota hapa Tanzania.
Ndio.
inayomiliki huyo mchezaji.
Ndio.
Zinamlinda, atakwambia mimi mchezaji ana mkataba na mimi, sikumwekea bunduki kusaini mkataba. Alisaini wote tukiwa tuna maridhiano na mkataba wake bado hujaisha.
Ndio.
Na kama mkataba wake hujaisha, mimi nina wajibu wa kumlipa maslahi yake yote, bado namlipa mshahara.
Bado anaendelea kulipwa.
Maana kama ninamlipa ni mali yangu mimi. So mimi nitaamua nini cha kufanya.
Ndio.
Nikinaweza nikaamua kumpa ofa mkataba mpya, akiikataa ewala. Nikiamua ninataka kumuuza fresh, ye mwenyewe mchezaji anaweza akasema kwamba okay, kama wenyewe labda watakamwambia bwana, si hatutaki kukuruhusu, tunataka wao wamekuja ofa, sisi hatujakubali, kwa hiyo itabidi ukae hapa hapa ama tutakuuza sehemu nyingine. Mchezaji akiona mnataka kuniuza sehemu ambayo mimi labda mlinikatalia, sio sehemu nyingine, na mimi mchezaji nitawajibu, sikilizeni, na mimi nina mkataba na nyie klabu, sawa, niko tayari kuutumikia mkataba wangu, siendi kokote.
Yeah. Kwa hivyo ndio. Kwa hivyo tukirudi sasa katika tamaduni zetu za Kitanzania, tuweke rumu hapo kwa ajili ya busara.
Ukishaweka room kwa ajili ya busara sasa, ukiweka room kwa ajili ya busara sasa, unajua kinachotokea?
Thubutu.
Ndio.
Tutapelekana kasi.
Kwa kweli. Bwana, haya mambo ni mazito.
Hivi ngoja nikuulize, wewe ushawahi kuona vilabu vikubwa hivi Simba na Yanga vina busara?
Kumbe unamaanisha hivyo vilabu?
Vina ngoja.
Kwani mimi sio, mimi
Kwani sisi
Natolea mfano.
siongelei
tumetaja hivyo vilabu?
Ngoja.
Simba na
Mimi natolea mfano.
Si hatujaongelea
huo mfano wako sasa
Ngoja.
Simba na Yanga sasa.
huo.
Natolea mfano. Mfano hizi timu kubwa Simba na Yanga kwa mfano zikimtaka mchezaji na huyo mchezaji leo ametumikia huku, sasa hivi anataka kwenda kutumikia huku. Kuna busara inatokeaga hapo Ambangile? Tuliona vita ya Bernard Morrison alipotoka Yanga kwenda Simba. Kila kitu kilikuwa wazi, kulikuwa kuna vita.
Basi haina shida, ngoja tumpigie Pomkaya muulize Babra pamoja na Senzo
Okay.
Mchezo ni haya mambo.
kama kuna busara hapo.
Bwacheni masiara hapo. Busara mchezo.
Mimi siviongelei hiyo.
Eti kirahisi.
Eti.
Eti
Thubutu. Yeah.
kupa silaha wewe.
Kuja unimalize.
Jiangalie wewe. Sawa bwana, shukrani sana kwa